William Ruto ameahidi kushirikiana na wadau wote kufanikisha mfumo wa bima ya afya ya jamii SHA. Semi za rais zinajiri baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki kuitaka serikali kulipa madeni ya NHIF na kutimiza ahadi za kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2022. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine, serikali imeiomba Wakenya kuwa na subra katika utekelezaji wa mpango wa afya kwa wote.
When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities.
Baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki kuitaka serikali kulainisha utoaji wa huduma za afya kwa kutumia bima ya afya ya SHA na kulipa hospitali zinazosimamiwa na kanisa Katoliki madeni ya NHIF, Rais William Ruto ameanza kampeni katika makanisa Katoliki kuomba subra ya utekelezaji wa ahadi za serikali. Rais Ruto akiwa katika kanisa Katoliki la Soweto mtaani Kayole, Nairobi, ameahidi kuwa serikali itawashirikisha wadau wote katika kutoa huduma bora za afya nchini. Semi zilizoungwa mkono na naibu rais Kithure Kindiki alipohudhuria ibada ya Jumapili eneo la Mlima Kenya.
Kwa yale mambo Papa Paroko amesema, yale yalisemwa na viongozi wetu wa dini, mimi nimewaambia we will work with every stakeholder to make sure that this affordable health, universal health coverage succeeds. Tayari kwa yale mahospitali tume mobilize resources kama serikali. We have paid 5 billion shillings. We are paying another 2.5 billion this week, and we are going to make sure that all our public facilities are funded.
Kuna ile wazungu wanaita teething problems ambazo zinaonekana inatatiza wananchi. Matatizo yaliyomo, tukizikizana kama taifa, tukiheshimiana kama taifa, tutaweza kuyatimiza na kumaliza yale matatizo na kuboresha maisha ya watu wetu.
Waziri wa Afya Deborah Barasa akiwa katika kaunti ya Trans Nzoia amewataka Wakenya kuipa serikali muda zaidi licha ya mpango huo kukumbwa na changamoto nyingi tangu uzinduliwe Oktoba mosi.
Wakenya, sijui wamama wako wangapi hapa, mtoto wa mwezi moja na nusu anakaa aje? Hajakomaa sana, si ndio? Tumpatie muda. Hii ni ya kusaidia sisi wote kama Wakenya.
Hayo yakijiri, viongozi mbalimbali akiwemo kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ameomba Wakenya kuendelea kujisajili kwa mfumo wa SHA.
Jisajili ili kwa imani wakati utakuwa mgonjwa, Mungu akikuponya utakuwa na mtu wa kulipa bill ya hospitali ili isiwe mzigo kwa familia yako.
Kando na afya, Rais William Ruto ameahidi kufanikisha mtaala mpya wa elimu ya umilisi CBC huko Nairobi na maeneo mengine nchini.
Hapa Nairobi bado tuko na shida kubwa, watoto wengi Nairobi hawana madarasa ya kusoma, na nimetoa shilingi bilioni 1 ya serikali kujenga madarasa katika Nairobi County.
Chichi Josephine, TV47.